Hapa Manila, Philippines, na nimekuta Wabongo Bwana Samson hapa mwenye mgahawa wa Kitanzania na ki East Africa, na Bwana Hassan hapa anaitwa Bwana Nyama, muuza nyama hapa Manila.
Bongozozo, bongo, Hakuna matata, bongozozo, bongo, hakuna kununa. Bongozozo.
Ugali wa Kifilipino maana yake unga gani huu?
Wa njano.
Wa njano, ha? Ndio nimekuja kutest.
Lakini mtamu.
Maanake chakula cha Philippines sijakizoea, mafuta mengi, sukari nyingi, bora nile Kiafrika. Fujo sio visa.
Stop.
Tamu. Mwenye mgahawa unaitwa nani?
Samson Semwenda.
Ehe, umetokea wapi Tanzania?
Morogoro, Iringa.
Iringa sehemu gani?
Mimi ni Mnyalu bwana wa Mafinga.
Ah, Mnyalo, ndio tumekutana. Umekaa miaka mingapi hapa?
Umeshaisha miaka 15.
Ehe.
Naenda mwaka wa 16.
Kitu gani kilikuvuta hapa au kitu gani kilikufanya upende hapa mpaka ukae miaka hii yote?
Ah, si nilikuja huku kusoma alafu nikapata nani?
Jibu kamili ni mke.
Ni mke.
Kitu kinachogandisha hapa. Ehe, na ukakamatwa kama Bongozozo alivyokamatwa.
Eh, bwana, nilikamatwa bwana, nilishikwa.
Ehe. Ehe, unaitwa nani?
Sasa
Mimi bwana naitwa Hassan.
Ehe, na umekaa hapa miaka mingapi?
Mimi nimekaa hapa miaka 5.
Na hapa unafanya nini? Kwa kifupi, maanake historia yako uliyotoa ni ndefu sana.
Bwana, mimi kwa kifupi bwana, mimi nafanya biashara.
Fanya biashara. Na kitu gani kile kufanya upapende sana hapa?
Nafanya biashara. Ah, fursa.
Fursa, ila una mke wa Kifilipino.
Opportunities. Na nina mke wa Kifilipino.
kashikwa.
Ndio wanawake ndio wanatushika sana. Yani mimi nilienda Tanzania miezi 3 tu. Sijui nilikula chakula gani cha Mama Jessica chenye limbwata sijui nini, basi nikakamata.
Ukashikwa.
Sijui kuna limbwata la Filipino umeshikwa nalo?
Eh, nadhani nimeshikwa.
Fujo usiofanya nini?
Sio umiza.
Tofauti ya wanawake wa hapa na wanawake wa kwetu Tanzania, wanawake wa Tanzania wanafundishwa namna ya kuhandle vitu, namna ya kabla ya kuingia katika mahusiano. Lakini wanawake wa hapa they are more modern, yani wako kisasa zaidi. Kwa hiyo ina maana kwamba atakapoingia katika mahusiano ana adjust, inategemea sana mwanamume jinsi atakavyokuwa. Kama mwanamume anakuwa hayuko strict, ina maana kwamba ataenda anapotaka yeye. Lakini kama mwanamume yuko strict ata adjust accordingly. Lakini in comparison ukicompare na wanawake wa Tanzania katika kufundishwa na kufahamu majukumu ya mwanamke katika nyumba, they are the best.
Ni vitu vidogo sana ambavyo sisi tunapuuzia, wao wanavitaka vile. Kwa mfano, ukiamka asubuhi vile, umeamka zako unasema ah, ngoja niondoke tu. Kama ni mke wa Kitanzania ataona "Ah, jamaa amechelewa huyu, ni sawa." Lakini huyu ukiondoka hata hujambusu bwana, hiyo ni kesi kubwa sana.
Wanataka nafasi yao ya kuwa mke to be recognized. Umeona? Kwa hiyo mkitembea lazima umshike mkono, umeona? Lazima uwe naye karibu, na lazima watu wa karibu wamjue kama ni mke wako, lazima umintroduce kwa watu wa karibu, uwape details. Kama umeondoka nyumbani, they will ask you unakwenda wapi, uko wapi, au wana lazima wa video call wajue ulipo, na wanakuuliza kwamba uko na nani, hebu nione. Uzuri, wana mapenzi ya kweli, wanajali na wasaidizi, kwa maana ya kwamba wanasaidia katika hali zote, especially katika hardship, hawezi kukutupa, atafanya kila inavyowezekana ili muweze kusogea mbele, umeona, na atafanya kila analoweza akuprotect katika watu ambao wanaokuzunguka. Huo ni katika uzuri ambao wako nao.
Au wafanye kazi na wafundisha wimbo wa Jambo Jambo Bwana. Okay, when I sing it, you sing it. Jambo.
Jambo.
Jambo Bwana.
Jambo Bwana.
I need a bit more energy and a bit more power and a bit more singing forward like you love this song. Last try, let's go.
Jambo,
Jambo.
Jambo. Jambo bwana.
Bwana, Bwana,
Jambo bwana. Habari gani?
habari gani?
Nzuri sana.
Nzuri sana.
Wageni wakaribishwa
Wageni wakaribishwa
Tanzania yetu.
Tanzania yetu,
Hakuna matata.
hakuna matata.
Fujo sio misa. Okay. Jambo means hello. Hello, mister.
Hello, mister.
Habari gani? How are you? Nzuri sana, I'm fine. So there you've got a whole greeting. Learn that. Kwa Jumapili na wakaribisha watu wote wa Tanzania, wa Kenya, wa Congo, hata wa Comoros waliopo hapa Manila, sijasahau wa Uganda pia. Karibuni sana kuniona mimi Bongozozo Fujo Isiyo Umiza.
Isiyoumiza.